Wachie. Kwa damu.
Moto. Power. Hivyo mara moja. Fire! Fire! Leo chungu ameumizwa sana. Ameumizwa sana. Na hiyo ndio imekuwa shida. Imekuwa shida. Ameumizwa. Pokea nguvu. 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 Pokea nguvu.
Kila ahadi sasa ingie ndani yako.
Yes.
Kila
Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwenye somo linalokuwa wiki nzima tumetembea katika habari ya macho ya rohoni. Tulisema lazima tuangalie macho ya rohoni, tulisema kwamba sisi tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Tunatembea katika macho ya kiroho. Ukishakombolewa na damu ya Yesu, lazima uwe na jicho la rohoni. Na huwezi kuwa umeokoka afu unasema kwamba una jicho la rohoni. Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Anatuongoza katika maisha yetu kila wakati na majira yote. Hakika tumeendelea kuona mkono wake, tumeendelea kuona baraka zake, tumeendelea kuona mamlaka yake, jinsi akiendelea kuwa pamoja nasi. Nataka nikwambie kwamba pasipokuwa na macho ya kiroho utateswa na mapepo, utateswa na wachawi pasipo kujua. Unaweza kuwa umeokoka lakini una jicho la roho. Ndio maana tulisema kwamba Roho Mtakatifu anahusiana na habari ya macho ya roho. Unapokuwa na Roho Mtakatifu utakuwa na jicho la rohoni, kuna vitu utaviona, vitu ambavyo kwa uvioni utakuwa unaviona. Ndio maana unaona kama hapa Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuna watu wana roho za uchungu, hawezi kusikia neno la Mungu akiwa katika hiyo hali, maana uchungu hawezi kukaribisha nguvu ya Mungu ndani yako. Jicho la rohoni likaona, na Roho Mtakatifu ananiambia kwamba lazima ufanywe deliverance, uweze kufunguliwa ili uendelee kusimama kwenye kusudi la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni Utatu Mtakatifu, ni nafsi tatu za Mungu. Unawezaje kusema kwamba nafsi tatu za Mungu? Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika kwenye nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hata wengine wanapingana na Roho Mtakatifu. Naenda kwenda mahali pengine, na wachungaji wengine walikuwa wanasoma nao walikuwa wanakataa habari ya Roho Mtakatifu, wanasema kwamba Mungu hawezi kuwa na nafsi tatu. Sikia nikwambie, bado ni Mungu tu, hata akiwa na saba ni yeye tu. Kwa sisi hatuna maarifa juu zaidi yake. Kwa hiyo maana anasema akatuma mwana wa pekee Yesu Kristo ili aje ulimwenguni kutuokoa sisi na dhambi za ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwamba ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema macho ya roho yanahusiana na kitu kinaitwa Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Amen. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, watu wanafikiri kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Kujazwa Roho Mtakatifu, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Uwe msomaji wa neno la Mungu, uwe mtii, utoe sadaka, umshukuru yeye katika kila jambo analofanya, usamehe, waheshimu watu, ukae na amani na utulivu, na utafute amani hata kama amani imepotea, ukaitafuta kwa kuitengeneza. Ndipo Roho Mtakatifu anaweza kaingia ndani yako. Hawezi kuingia kwenye mashaka, hawezi kuingia kwenye hofu, hawezi kuingia kwenye mtu anawaza njaa tu, anawaza mkate wa kila siku. Biblia inasema msisumbukie maisha yenu. Yeye ndiye anayetusumbukia. Haimaanishi kwamba tuache kufanya kazi, lakini usiangalie sana wazo moja. Vitu vingine mkabidhi Yesu. Na anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa sababu ukisema nira yake ni nyepesi laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo unachukulika huo mzigo wako kwake. Hata kama unapita kwenye magumu, Yesu ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu Kristo hai. Ila tegemea kuvushwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni injini ambaye inaweza ikakusogeza katika mahali fulani. Ukisoma katika Luka ile 12:12, Luka ile sura ya 12 na mstari wa 12, Luka sura ya 12:12, neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kusema. Luka 12 na mstari wa 12 anasema kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kusema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu, anakufundisha wewe, anakuongoza, anakuelekeza mahali pa kupita, anakuelekeza mazingira fulani ya kupita. Naomba watoto wanyamaze, itakuwa inaingia kwenye rekodi kule kwa fursa ya matangazo yetu. Namna ya kuvuka katika maeneo kadha wa kadha. So anasema yeye ni mwalimu atakaye kufundisha, atakaye kuongoza, na Roho Mtakatifu anaiona kesho yako, atakupa taarifa wakati umelala, atakusemesha wakati umelala. Kama saa hii nilivyokuwa natoka, nilikuwa naambiwa usiondoke kwanza, nimeshajiandaa, naambiwa usiondoke, tulia. Nataka kuwashangaa, naambiwa rudi ndani kwanza. Nasema inakuwaje? Naenda shuleni leo. Roho anasema bado kuna vitu nataka kusemesha. Nimetoka mlango, naambiwa rudi kaa kwanza.
Nikakaa naambiwa subiria kwanza, nikakaa nikasema saa ngapi? Baadaye nikamwambia sasa unaweza ukaondoka. Hata mimi sikujua kitu gani ambacho kilikuwa njiani, lakini nilidumu katika swala zima la maombi. Na usiku kucha nilikuwa nikiendelea kufundisha hili somo. Nimekaa na watu wengi sana nikafundisha somo la macho ya roho. Na bado Roho Mtakatifu kwamba usiondoke, kwa Roho Mtakatifu atakufundisha. Anaweza kuambia usiende safari hii, usiende. Jitahidi sana kumtegemea nani? Roho Mtakatifu kwenye mambo yako. Jitahidi sana kumtegemea Roho, usikurupuke. Kuna watu wana tabia za kukurupuka, isindikize mahali. Wengine walifia njiani, waligongwa na magari. Kumbe anaenda kutolewa kafara. Hujajiandaa, anakuja tu twende nisindikize mahali. Hapo hapo anavaa twende twende. Na ameokoka huyu. Lakini ukumbuke kwamba wewe ukishakuwa na nguvu ya Mungu, kuna wakati mwingine unawindwa. Lazima kila mmoja awe na mipango ya maisha yake. Mipango ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila anayeongozwa na Roho Mtakatifu, kila pointi, hata kutembea kwake Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata hapa ilipo mibara hii ni Roho Mtakatifu hapa.
Amen.
Kungekuwa na shida ningeomba sogeza kidogo. Kama wakati mwingine unaweza kuona nasogeza nahangaika na hichi kitu. Yaani sehemu ndogo tu. Kumbe ndio hapo point prayer. Ndio nguvu ya Mungu inashuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayefundishwa na Roho Mtakatifu ataelekezwa namna ya kutoka nyumbani kwake. Ataelekezwa hata namna ya kuvaa nguo zake. Ataelekezwa hata namna ya kusafiri atakaposafiri kwenda mikoani. Ataelekezwa hata namna ya kula chakula siku hiyo. Maana anayetegemea Roho Mtakatifu anapata taarifa za Roho Mtakatifu mpaka kulala, mpaka kula chakula, mpaka kutembea, mpaka kuomba. Yaani kila anapoenda yeye ni Holy Spirit, anategemea yeye. Na mtu huyu hawezi kuyumbishwa na wakina Baal Yesu. Wakina Baal Yesu hawezi kumyumbisha. Wanajiita chini, wanatumia jina la Yesu, lakini yeye huyu ana Roho Mtakatifu, anafundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Anaelekezwa na huyu ni mtu sahihi, nenda naye. Huyu sio sahihi, achana naye, atakuacha njiani. Sasa Biblia inasema kuna watu wengine watakuja kama malaika wa nuru wakikutafuta wewe ili watoe jicho la roho lililoko ndani yako. Huko watapandikiza mbegu ambayo sio ya Mungu ndani yako. Na wakishaipandikiza ile mbegu, unashangaa maono ulikuwa unaona vitu katika ulimwengu wa roho vinakatika. Maana ametumwa, atakuja kama malaika wa nuru, atakuja kama mteule, atakuja kama mtu aliyeokoka, lakini ni wakala wa shetani huyu. Huyu ni wakala wa shetani, ametumwa aje aangushe kilichoko ndani yako. Ndio maana anasema linda sana nini moyo wako kuliko vyote. Yako madumu yatakayotupwa madubu, waje wararue moyo wako, wararue uwepo wa Mungu ndani yako. Na wengine watatumwa wakuletee fedha kama una shida ya fedha. Si tuna shida ya fedha wakati mwingine, si tuna majanga ya hela wakati mwingine. Sasa unashangaa hela inakuja. Inapokuja ile fedha katika ulimwengu wa roho, imebeba roho. Wanajua kwamba labda inawezekana kuna mahali napita. Nakumbuka mwaka fulani na majanga kweli, na leo kodi ya nyumba, mwenye nyumba anataka kunifukuza. Mara ghafla shetani naye akachungulia, akaona hitaji langu, anawahi ile fedha, kumbe ni fedha ya kushi. Na mtumishi, naomba tukutane hapa sheria uliko mahali fulani, hapa Mwenga, maeneo fulani. Nikaondoka pale, nikakuta mshumaa na gari yake pale, bahasha yake kubwa kweli ya kaki imetuna namna hii, ukipiga hata kwa macho unaona kabisa hapa siku hizi 1,700,000. Lakini sikia katika ulimwengu wa roho, je, hiyo fedha ni ya kwangu? Sikuangalia thamani ya fedha, sikuangalia njaa niliyokuwa nayo, sikuangalia changamoto niliyo nayo, nilimwangalia Roho Mtakatifu ananiambiaje juu ya hiyo sadaka. Akaniambia hii sadaka usipokee. Alinifundisha saa ile ile kusema, na akasema na mimi. Na ukiwa na tabia ya kusema Roho Mtakatifu atakuwa anakuja direct akwambia acha usiende, kwa sababu anajua nyinyi mnaelewana. Kuna mwingine hajui Roho Mtakatifu anasema, hajui kama anaongea Roho Mtakatifu, yaani mpaka afinywe au aumizwe kidogo ndio anakumbuka kumbe ilikuwa sio sawa. Anayeniwezesha Roho Mtakatifu, yaani wanaongea kama marafiki, wala hutafinywa.
Wala utapata majanga. Kwa sababu kuna wengine Mungu anaruhusu tu, yule Mtakatifu anaruhusu, kajaribu kapite kakufinye kidogo. Ile fedha imekuja. Nikamwambia yule mtu, kaambia sikia nikwambie. Roho akasema kaniambia njia usichukue hiyo. Nafika pale tena kwenye basi ameandika 1,000,000 kabisa. Kwa maandishi 1,000,000. Unacho leo akuconvince. Alishawishi. Sasa kama una njaa zako umetoka huko ungeenda wewe huyu ni Bwana amefanya jamani. Bwana Yesu atumishi wa Bwana anakwenda madhabahuni. Vingine haviliki, ni sumu, utakufa. Nikasema ndio ameambiwa ulete kwangu. Saa ile ile nikamwambia ndio ameambiwa kuleta kwangu. Akasema ndio. Na nani? Nikamwambia naomba niambie na nani? Kanyamaza. Ah, mimi tu nimesikia, ndio umesikia. Sasa kama umesikia hujamsikia Roho Mtakatifu. Mimi nimesikia kwamba hii sio sadaka yako. Peleka mahali pengine. Sikia, wakati huo sasa nadaiwa kodi ya nyumba. Nasoma QT kipindi hicho nadaiwa wale ya shule, principal mkuu wa chuo kile anadai hela yake. Miezi 4 sijalipa. Akaambia mchungaji subiri. Naendelea kusoma tu mpaka nimeanza kuona hiyo. Sasa nafanyaje? Nikiangalia fedha ipo. Iko mahali na mama anayo. Nikamwambia no, Yesu ameniambia hapana. Alichofanya nimwambia hapana. Hakusema basi nashukuru sababu Roho Mtakatifu basi inapeleka mahali. Alipandisha kioo kama vile alijui na kuacha gari na kuondoka. Kwa nini akasirika? Kama alikuwa na sadaka ya kweli, kwa nini amekasirika? Hajaniaga, akapandisha kioo akaondoka. Kwani sadaka inalazimishwa? Inalazimishwa? Kama angekuwa ndio unaona sasa, oh basi kwa sababu ngoja tumsikize Roho Mtakatifu mtumishi na mimi nikaombe sawa sawa, au na wewe tuwasaidie kwamba tujue tunaipeleka yeye tufanye, kabadilisha kioo kaondoka. Inaua kila kitu. Unaenda kununua rasta hujajitakasa, hujamuita Roho Mtakatifu, unafika saluni unaweza kuchonwa nywele. Ukitoka pale unaweza kukataliwa. Maana huwezi kujua kwenye mikono ya yule mtu amebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Takasa hizo rasta zako za kushonea. Takasa haya hizo nguo zilizoenda kwa fundi kabla kuzivaa, ziombee. Wanaongoza Roho Mtakatifu anafanya hivyo. Umenunua nguo dukani, takasa, kisha utie kwenye mwili wako, maana unatafuta. Ukishakuwa mjanja wa roho, unatafuta. Watakutafuta kwa gharama yoyote, watajua tatizo lilo nalo, watajua changamoto lilo nalo, kupatie wapi. Kama una shida ya kuolewa, ukilala tu ukiamka ni kuolewa, ni kuoa, unashangaa tu mume ambao sio. Anakuja na sura nzuri kweli kweli, mpole, mnyenyekevu, subiri uingie ndani, anakuacha. Kumbe ni wakala wa nani? Wa shetani. Hamna kwenda kwenye maombi, hamna kwenda kanisani, umefika. Sikuwa unajifanya nje na roho, shetani ameshakamata. Kwa kuna watu waliingia maeneo ambayo sio kusudi la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikupe ushauri au nikufundishe neno hili. Kila jambo mwachie Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Sahihi, naenda kufanya kazi sahihi. Ni wakati wa kuingia kwenye maombi ya kufungulia macho ya rohoni na ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka wewe mwenyewe ndio ukae sawa sawa. Roho Mtakatifu anataka wewe mwenyewe ndio ujisimamie mwenyewe. Anataka wewe mwenyewe ndio usimame mwenyewe. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu ni injini yako. Roho Mtakatifu muinvite aingie ndani yako, mwalike. Mwalike aingie ndani yako. Yeye ndio atakaye kuongoza. Amesema msaidizi na pia atakufundisha. Atakufundisha yapasayo kusema. Atakufundisha namna ya kupata utajiri na heshima. Atakufundisha namna ya kukaa na watu. Atakuonyesha mambo makubwa na magumu sio ya jua. Ataonyesha na njia zako na mipango yako. Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie ingia ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu ingia ndani yangu. Mwite Roho Mtakatifu na kualika. Para pa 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 parabo. Yeke liabo seke liabo saka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa jina la Yesu, jina la Mungu.
Hiyo ahadi sasa ingie ndani yako.
Yes.
Hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako.
Ingie. Ingie ndani yako.
Hiyo ahadi, huyo msaidizi, mwite msaidizi, mwite msaidizi, mwite msaidizi, mwite msaidizi.
Mwite. Yesu. Ndio Bwana.
Bila yeye hauwezi. Mwite msaidizi akusaidie kwenye maombi, kwenye maisha yako.
Endelea. Mwite.
Mwite msaidizi, mwite msaidizi, mwite, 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 mwite huyo msaidizi akusaidie. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya usaidizi, nguvu ya usaidizi ipenye kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako.
Apite ndani. Mwite.
Hiyo nguvu ya usaidizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Fungua macho yako rohoni. Fungua, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama kuna mahali pa nguvu ya Mungu. Wewe usukule, ikuachie, ikuachie, ikuachie.
Achia, achia kwa damu,
Moto, power. Naita maisha yake. Njoo, njoo, njoo.
kwa damu ya Yesu.
Toka kwenye hilo shamba, toka kwenye hilo shamba, toka kwenye hilo shamba, toka kwenye hilo shamba.
Njoo,
Roho ya usukule ikuachie, ikuachie. Njoo, njoo sahihi, njoo sahihi, njoo sahihi. Vua nayo mavazi waliokuvisha, vua nayo mavazi. Roho ya usukule ikuachie, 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 ikuachie kwenye hilo shamba unalotumikishwa, kwenye migomba ikuachie, kwenye migomba ikuachie, kwenye hiyo migomba, hiyo roho usukule ikuachie.
kuachie, kuachie hiyo, kuachie, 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 tapika kwa damu ya Yesu. Akuachie, kuachie, kuachie, toka, kuachie kwa damu, kwa damu, kwa damu, toka, toka, achie.
Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka roho usukule iliyoko ndani yako ikuachie kwa jina la Yesu. Roho chungu, roho chungu, roho chungu, ameumizwa sana, ameumizwa sana, na hiyo ndio imekuwa shida, imekuwa shida. Ameumizwa kwenye maisha yake, ameumizwa kwenye mahusiano. Achia damu ya Yesu, na achia damu ya Yesu. Wewe pepo la uchungu, toka mwachie, toka mwachie, toke mwanamke huyu, toke, jivue, jivue mara moja. Fire! Fire! Fire, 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 fire! Hiyo roho ya uchungu inatesa maisha yake, inaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ashaka bosaka, achia maisha yake, toka leo uchungu, toka. Naachilia macho ya rohoni sasa, maisha yake, macho ya rohoni, baraka zake zikashuke ndani yake Bwana, na nguvu ya Mungu ishuke ndani yako, nguvu ya kushinda. Pokea ushindi na nguvu ya Mungu na upako wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yako, ushuke ndani yako, ushuke ndani yako. Huo upako wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako, na hiyo huduma aliyo Mungu aliweka ndani yako, na vipawa na karama vikafanye kazi ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea. Watu pia wanapewa Yesu. Inapita, inapita, pako, inapita, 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 inapita nguvu ya Mungu ndani yako, inapita nguvu ya Mungu, inapita, inapita ndani yako, inapita nguvu, endelea kuomba, inapita, inapita, inapita nguvu ya Mungu, inapita sahihi, inapita hiyo nguvu inapita, inapita sahihi, inapita, inapita, inapita nguvu ya Mtakatifu, inapita ndani yako sasa, inapita nguvu ya Mungu, inapita sahihi, inapita kwa jina la inapita kwa jina la Yesu, hiyo nguvu inapita kwa sahihi, inapita, inapita, inapita nguvu ya Mungu, inapita, inapita kwa jina la Yesu, inapita kwa jina sahihi.
Nguvu ya Mungu inapita, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, kama inapita, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inapita ya Mungu inapita, kipawa cha mbinguni, kipawa cha mbinguni kinapita, kinapita, kinapita hicho kipawa, kinapita, kinapita na uwezo wake, kinapita, kinapita na mamlaka yake, kinapita hicho kipawa, kinapita, kinapita, rabo sakaraba, kinapita, kinapita, kinapita hicho kipawa kwa damu ya Yesu, kinapita kwa damu ya Yesu, kinapita kwa damu ya Yesu.
Hiyo nguvu ya Mtakatifu inapita ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mtakatifu inapita ndani yako, pokea kwa jina la Yesu.